Hatuna mochwari. Hospitali bila mochwari ni kitu kigumu.
Mm.
Tunajitahidi tunasema kwa sababu kifo ni kitu ambacho sisi tunakipunguza tu, lakini Mungu akisema tayari muda wako umefika, unatakiwa kwenda.
Mm. Yes, muda wowote. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna majengo kama haya hapa. Hatuna majengo ya kufulia. Tunatengeneza uchafu wa nguo mwingi sana, lazima tufue. Kutengeneza uchafu wa ndani mwingi sana, lazima uchomwe na mashine maalum.
Mm. Mm.
Hatuna hivyo vitu vyote. Kwa hiyo serikali imeshatenga hela kwa ajili ya kujenga hiyo sehemu ya kufulia.
Mm.
Washatuambia kwamba kuna hela inaweza ikaja kwa ajili ya kujichomea taka maalum, high tech incinerator.
Mm.
Tunatarajia vitu vyote vile. Lakini kwa sasa hivi tuna huduma zote muhimu zipo.
Mm.
Pamoja na ufinyu, tuna madaktari bingwa watano. Tuko nao. Mambo ya kina mama tunao, mambo ya upasuaji tunao, mambo ya dharura tunayo, masikio na koromeo tunao.
Mm.
Na tuna CT scan, nafikiri mna taarifa hizo.
Mm.
Tuna mashine zetu zinafanya kazi. Tumeshaingia mkataba na watu wetu wa Dodoma RRH kwa ajili ya kutusomea.
Mm. Sawa.
Sisi hatuna mtaalamu.
Mm, wa kusoma ndio.
Yes, lakini tumeshaingia mkataba tayari na RRH.
Mm.
Kwa hiyo tukifanya hizo nani zetu tunawatumia, wanatupa taarifa kwamba ni kitu gani ili sisi tuendelee na tiba. Hizo ni juhudi tunazifanya tu za management za hospitali kuweza kuhakikisha. Lakini serikali imeshatengeneza mfumo unaitwa telemedicine.
Mm.
Telemedicine ni pale ambapo kama huku tuko pembezoni hatuna wataalamu.
Mm.
Kwa tunaweza tukatumia ule mfumo, sisi tutaungwa nafikiri na Mbeya Zono.
Ndio.
Kwa hiyo watakuwa na vipindi vyao, kuna chumba maalum kimetengenezwa na mifumo imeandaliwa.
Mm.
Kwa hiyo watakuwa wanatuona, sisi tunawaona, tunawaeleza tunacho shida nacho, wanatuambia pale pale.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni mifumo yote imeandaliwa na serikali. Sasa ile eneo maalum kidogo tunapata changamoto, wapi tunaweka mashine tunazo, wapi tunaweka.
Mm. Mm. Tunaweka.
Kwa hiyo ni changamoto kusema kweli, tunakimbizana nazo. Tumeshapeleka taarifa kwa chama mkoa, mkuu wa mkoa na taarifa, na katibu tawala na taarifa.
Mm.
Tumeshaanza kuomba misaada kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kama watatusaidia.
Mm. Na nilifika RCC pia nilikuwa.
Yes. Kwa tunashukuru watu wanajitahidi, wana mwamko. Tunatarajia kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu tunaweza tukawa na jibu sahihi.
Mm.
Tunafanyaje? Tuna mashine nyingi nyingi. Jana tumepokea mzigo wa zaidi ya milioni 500 kutoka MSD.
Tu.
Jana umeletwa vifaa mbalimbali pamoja na ultrasound mpya mbili zimekuja.
Mm.
Vitanda vimekuja. Sasa tunaletewa vitanda karibu milioni 500 nafikiri.
Vina thamani nani gani?
Nafikiri milioni 460.
Safi sana.
Milioni 460 na 700. Kwa hiyo hivyo ni vifaa kati serikali ilitoa bilioni 5.9 kununua vifaa kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa.
Mm. Mm.
Hiyo ni kununuzi wa vifaa. Mpaka sasa hivi unajua tumepokea vifaa vya milioni 900 tu.
Mm.
Kwa bado tuna zaidi ya bilioni 5 vifaa vinakuja.
Mm.
Sasa vinakuja tunaviweka wapi? Kuna wakati mpaka unasema tunashukuru vinakuja kidogo kidogo.
Mm.
Usije kwa mkupuo, kwa sababu unaviweka wapi?
Wapi?
Kwa hiyo tunaomba serikali tu iharakishe kutupatia hizo fedha iliyoahidi ambazo zimetengwa kwenye bajeti ya Wizara ya Afya ili zije zikamilishe hiyo wing B, tupate eneo kidogo.
Mm.
Tuna wadau mbalimbali, kuna majengo yataanza kujengwa kuanzia Januari. Kuna wadau ambao wanajenga jengo la watoto wachanga kutoka Global Fund wametuahidi ya ghorofa moja.
Mm.
Ni mchakato tu wanaendelea nao, wakikamilisha watakuja wataanza. Tuna mradi kwa ajili ya kuhakikisha ukatili wa kijinsia. Katavi ni sehemu mojawapo ambayo ukatili wa kijinsia umeshamiri.
Mm.
Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa One Stop Center ambayo na yenyewe inaratibiwa na wadhamini wa nje, inatarajiwa kuanza kujengwa.
Mm. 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 Yo, ya. Na hiyo itatusaidia sana kwa sababu
Kwa sababu pale tutakuwa na ofisi kwa ajili ya polisi awepo, ofisi ya social welfare, ofisi kwa mambo yote yakamilike sehemu moja. Kwa hizo gender issue nyingi tutazimalizia kwenye hilo jengo ambalo litajengwa.
na huduma mnazozitoa kila siku tunapata majibu kutoka kwa wadau wetu ambao ni waliotupa kura sisi katika kile kitabu chetu cha ilani chenye kurasa 303 utekelezaji wa ilani, wanasema wanaridhika sana na huduma wanaoipata. Na sisi kwa vile tunaridhika sasa na huduma hiyo, tukaona tuje kufanya kitu kwa sababu ya kumuunga mkono mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan Ni mwanamke mwenzetu, haijawahi kutokea, amekuwa ni mfano wa kimataifa. Kazi anayoifanya ni nzuri, ndio maana mnasikia vijana kule, mabinti, kila anayepita anasema mama ameupiga mwingi. Tunasema kweli ameupiga mwingi, kwa sababu yale anayoyafanya yanaonekana, hasa kipengele cha afya, kienda elimu, fedha lukuki zimeletwa. Kwa hiyo tukaona tuje tumuunge mkono angalau kwa kufanya mambo machache ambayo mwenyekiti atayazungumza kwamba hapa tumekuja kufanya nini. Lakini tukaona tunapofanya yale kwa wale ambao wanahudumiwa hapa, tusiwasahau wataalamu unaofanya nao kazi. Tukaona angalau kwa siku wakawa wanapata kikombe kimoja cha chai, itakuwa ni jambo jema. Lakini tukaona kipindi hiki sio kizuri sana, mvua zinaponyesha, unapomshika mkono mtu angalau unanawa ili kuweza kutakasa mikono.
Ikichukua hatua mkondo wake. Mimi niseme isingefikia hapa ilipo bila ushirikiano wa nyinyi wataalamu wetu, bila ushirikiano wa watumishi wengine kwa pamoja. Mimi niseme tu kwamba ni matunda ya ushirikiano pamoja na serikali yetu ya mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba tunafikia hapa tulipo. Jambo jingine ambalo tumeona tulifanye basi ni kuja kuwaona wagonjwa wetu kama itawezekana, lakini vile vile tuweze kuona changamoto ambazo tunaweza tukasaidia kuzipush kwa namna moja nyingine kuhakikisha kwamba aidha zinapungua au zinaisha kabisa.
Kitu kikubwa sana. Yaani inaonekana jinsi gani mnavyotuthamini. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kamati ya mkoa, lakini pia tunamshukuru pia, mtupelekee salamu zetu kwa Mama Samia kwamba anafanya kazi nzuri na inaonekana.
Tunashukuru kwa kuwa kutuletea zawadi hizi kwa Mama Samia. Mimi naitwa Sada Damas.
Nashukuruni sana kwa kutupatieni zawadi, mbarikiwe sana.